Mechi imemalizika ushindi wa mabao 2-1. 1-0 wakasawazisha, tukarudi kufunga bao zuri la ushindi.
Ya, kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulitegemea mechi ya aina hii na tumeiona mechi ya aina hii. Kucheza na Singida mara zote katika uwanja wao wa nyumbani huwa ni mechi ngumu isiyomithilika. Ni mechi ngumu kweli kweli, mechi ngumu hasa. Sijui Singida huwa wanapata morali gani kuwa na nguvu namna hiyo kucheza na Simba, lakini mara zote dhidi ya Singida katika uwanja wa CCM Liti huwa ni mechi ngumu sana. Lakini mkubwa lazima aoneshe makucha yake kwenye mechi kubwa kama hii na mechi ngumu kama hii. Tumepata ushindi wa goli 2-1. Sisi Simba Sports Club tunashukuru mno na tunaufurahia mno ushindi huu wa leo. Ilikuwa ni mechi ngumu ambayo huwezi kuielezea katika maneno ya kawaida ya kibinadamu, lakini niseme tu ya kwamba hata tupate mechi ngumu kiasi gani, msimu huu hakuna timu ya kuzuia Simba Sports Club. Tutaendelea kushinda kwa ugumu, tutaendelea kupambana, tutaendelea kukusanya alama tatu kwenye kila mechi ambayo tunacheza, waje wajavyo, lakini kufungwa na Simba ni iko pale pale.
Mechi tano mfululizo kwenye ligi msimu huu mpaka sasa, zote ushindi, point 15, tunasimama kileleni hapa katikati ikiwa inapita breki kwa maana ligi itasimama. Maoni yako ni yapi? Na je, sikukuu ambayo ulisema jana Singida imefanyika leo na imefana leo?
Watu wa Singida wameenjoy Simba yao, wameenjoy mpira, watu wamejaa kweli kweli. Ukiachilia mbali maumivu makubwa ambayo tumewaachia watu wa Singida ya kuwafunga goli 2, lakini tumewaingizia mapato makubwa kweli kweli. Uwanja wa CCM Liti ulikuwa mdogo mbele ya mashabiki wa Simba na wamefurahi, wameenjoy. Uzuri ni kwamba wana Simba sasa wanataka ushindi tu, mambo mengine hawana habari nayo. Na nilimsikia shabiki mmoja anaongea asubuhi kwenye Simba TV anasema tunapiga pira kokoto ili mradi tupate ushindi. Hili ndio pira kokoto ili mradi tupate ushindi. Na tulihitaji ya kwamba kuelekea kwenye mechi ya African Football League tarehe 20 dhidi ya Al Ahly tuwe kileleni. Yaani wakati mechi inachezwa pale, wale wageni wa CAF na FIFA wanaokuja wakiuliza hii Simba ni timu ya aina gani, tunawaonesha msimamo wa ligi. Na kweli hilo limefanikiwa. Mechi 5, pointi 15, tunakwenda kucheza na wakubwa wenzetu kwenye ligi, tutakuja kuendelea baadaye.
Sasa ili limeshapita tayari, nini sasa ambacho kinafuata mbele? Kwa sababu ligi itasimama, kuna wachezaji ambao wataenda timu ya taifa, lakini kalenda inaonyesha mechi inayofuata na Al Ahly. Kama kuna mpango wa kazi utapita hapo katikati, kama kuna kispika kitapita na ratiba nzima ya hapo katikati kabla ya ule mchezo ambao tutacheza na Al Ahly tarehe 20.
Ya ratiba nzima tutawaeleza wana Simba very soon, lakini kwa sasa timu inarejea Dar es Salaam kesho Jumatatu, na baada hapo tutaanza kuelezana tunaelekea kwenye kitu gani kuelekea kwenye mechi yetu ya African Football League. Lakini kwa jumla tu ni kwamba hatutakuwa na mechi nyingine yoyote ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara mpaka hapo tutakapomaliza mechi yetu dhidi ya Al Ahly. Baada hapo tutarejea kuja kukusanya alama zetu. Mwaka huu ni mwaka wa kukusanya tu nyatu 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 mpaka tutimize malengo yetu ya kuchukua ubingwa.
Mashabiki tulikuwa nao pale Mbeya, mashabiki tupo nao hapa Singida, lakini wengine wako nyumbani na wengine wapo kwenye vyanzo tofauti tofauti. Hebu zungumza nao.
Ya, tunawapongeza na kuwashukuru sana mashabiki hasa wa hapa Singida. Wamefanya kazi kubwa, wameipigania Simba yao na hatimaye tumeweza kupata ushindi. Haikuwa mechi rahisi hata kidogo. Na hasa ukishatanguliwa mechi inakuwa ni ngumu kweli kweli kuja kutoka nyuma na hatimaye kupata ushindi. Lakini kwa Simba yetu hakuna linaloshindikana. Tumeweza kupambana, tumepata ushindi. Walichomoa ikawa 1-1, baadaye tukaenda tukawamaliza. Juhudi kubwa za mashabiki majukwani pamoja na wachezaji ndani ya uwanja zimeweza kuipelekea Simba kuchukua alama tatu hii leo. Hizi ni alama tatu ngumu kweli kweli. Yaani ingekuwa ukishinda kwenye mechi ngumu unachukua alama 6, Simba Sports Club hii leo tungestahili alama 6. Mechi ilikuwa ngumu, very tough. Tunawapongeza Singida. Unajua unapoenda kwenye African Football League kucheza na Al Ahly lazima upate kipimo kama hiki. Kwa hiyo ni kipimo kizuri, tunakwenda kuumana na Al Ahly sasa.
Asante sana.
Asante.